Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, mambo vipi? Karibu katika ulimwengu wa habari. Tunajua kwamba Tanzania ni muda sasa sakata ama swala la mafuta limekuwa ni changamoto kubwa. Swala la mafuta limekuwa ni kilio cha Watanzania walio wengi sana. Suala la mafuta limekuwa ni kilio cha watu wengi mno. Septemba 11 mwaka 2021, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa tamko juu ya chanzo cha kupanda kwa bei za mafuta na ametoa ufafanuzi ufuatao. Amesema mafuta ndiyo yamepanda bei, lakini tunachunguza kupanda kwa bei ya mafuta na tunakuja na solution ambayo serikali imeipatia. Sasa hii ni mwarobaini wa tatizo la kupanda kwa bei ya mafuta ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuweka wazi bungeni. Ungana nami katika hii video kujua ni nini alichokisema Mheshimiwa Waziri Mkuu, nami nitakujuza hapa hapa moja kwa moja, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kulike moja kwa moja katika video zetu, kushare na ndugu jamaa na rafiki si vibaya pia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imeunda timu maalum ili kuchunguza kupanda kwa bei ya mafuta kwa kuwa kitendo hicho kimewaumiza wananchi hususan wale wa hali ya chini. Amesema serikali imechukua uamuzi huo mara baada ya mamlaka ya udhibiti wa nishati nchini EWURA kutangaza bei mpya elekezi ya mafuta kwa mwezi Septemba, ambapo ilionyesha kupanda kwa bei za bidhaa hizo. EWURA ilitangaza bei hiyo tarehe 31 Agosti mwaka 2021, ambapo wengi walilalamika sana kutokana na upandaji wa bidhaa hiyo. Waziri Mkuu ametoa taarifa hiyo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa kuahirisha mkutano wa 4 wa Bunge la 12 jijini Dodoma. Bunge limeahirishwa hadi tarehe 2 Novemba mwaka 2021. Waziri Mkuu amesema kufuatia tangazo hilo la kupanda kwa bei za bidhaa hizo Septemba mosi mwaka 2021, serikali ilisitisha bei mpya zilizotangazwa na EWURA ili kufanya mapitio ya kina ya kupanda huko kwa bei, na siku iliyofuata iliunda timu ya uchunguzi. Nikimnukuu Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa alisema hivi, namnukuu: pamoja na mambo mengine, timu hiyo inafuatilia kupanda kwa bei za bidhaa za mafuta mara kwa mara, hususan petroli, diesel, mafuta ya taa na ndege, na kisha itashauri serikali hatua stahiki za kuchukuliwa. Mwisho wa kumnukuu. Mbali na uchunguzi huo wa kupanda kwa bei, pia Mheshimiwa Majaliwa ameieleza timu hiyo ijiridhishe kuhusu utitiri wa tozo uliokithiri kwenye bidhaa za mafuta na itoe mapendekezo ya namna nzuri ya kushughulikia swala hiyo. Hapo pia namnukuu kama ifuatavyo: Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa timu hiyo tayari imeanza kutekeleza majukumu yake tangu tarehe 2 Septemba 2021. Hali kadhalika, itakapokamilisha taarifa yake, serikali itatoa mwelekeo wa yale yatakayopendekezwa ili serikali ifuate. Mwisho wa kumnukuu. Wakati huo huo, Waziri Mkuu amesema katika kukabiliana na uhaba wa vyumba vya madarasa kwa shule za sekondari, serikali imetumia shilingi bilioni 33.73 kwa ajili ya kujenga maboma 2699 kati ya maboma 4539 ya vyumba vya madarasa kwenye maeneo mbalimbali nchini. Fedha hizo zinatokana na tozo za miamala ya simu zilizowekwa hivi karibuni. Mheshimiwa Majaliwa amesema katika mwaka 2021 makadirio yanaonyesha kuwa wanafunzi 934,706 sawa na asilimia 83.68 ya wanafunzi 1,115,041 waliohitimu mtihani wa darasa la saba wanatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza ifikapo Januari 2022. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu alinukuliwa akisema, Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuliharifu bunge lako tukufu kwamba tayari serikali imepeleka shilingi bilioni 7 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma 560 ikiwa ni awamu ya kwanza. Aidha, maboma 1840 yatakayogharimu shilingi bilioni 23 yatakamilishwa kupitia ruzuku ya serikali kuu. Mwisho wa kumnukuu. Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kurejea maelekezo aliyoyatoa wakati alipofungua mafunzo elekezi kwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa kwamba wahakikishe wanakamilisha kwa wakati miundombinu kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza. Amesema lengo la serikali ni kuona vijana wote waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza mwakani wanapokelewa, wanaojiunga kidato cha kwanza mwakani wanapokelewa na kuanza masomo yao kawaida. Waziri Mkuu anasema tangu kuanza kwa utekelezaji wa sera ya elimu ya msingi bila ada kumekuwa na mwitikio mzuri wa mahudhurio ya wanafunzi na hivyo kuongeza idadi ya wahitimu katika mitihani ya kujipima na kumaliza elimu ya msingi. Ongezeko hilo la idadi ya wahitimu lilisababisha changamoto ya kutokuwepo kwa miundombinu ya elimu ya kutosha, hususan madarasa ya kuweza kupokea wahitimu wa darasa la saba waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza. Kufuatia hali hiyo, serikali ilitoa maelekezo kwa watendaji wa serikali za mitaa kuhakikisha wanatumia takwimu zilizopo kupanga matokeo na kujenga fedha na kutenga fedha katika mipango na bajeti ya kila mwaka ili miundombinu ya elimu, samani na shule vinavyohitajika viwepo kwa wakati mashuleni. Mwisho wa kumnukuu. Hii imetolewa na ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu ambapo ametoa ufafanuzi zaidi juu ya kupanda holela kwa mafuta, lakini pia ujenzi na utekelezaji wa majukumu mbalimbali hususan elimu bure nchini Tanzania. Nini maoni yako juu ya kauli hiyo ya Waziri Mkuu? Acha comment yako hapo chini, nasi tutazidi kukusogezea habari muhimu kama hizi ambazo zinakufanya kwenda na wakati na kujua kila jambo linalotokea nchini. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana, nikutakie ufuatiliaji mwema na usikilizaji mwema wa Hatua TV. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike, pia kuacha comment yako. Asante.